An arrogance that has not been seen recently from government. Mimi nataka kuwashukuru wananchi wa Mbeere North kwa niaba yangu na wale wenzangu ambao tuko katika upinzani, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa George Natembeya na wale wengine tunakaa nao pale viongozi, tuko pamoja. Mheshimiwa Justin Muturi ako hapa, Mheshimiwa Mithika Linturi wako hapa. Wananchi wa Mbeere North, be happy and proud of yourself. Mumepigana kwa ujasiri. You have resisted this arrogance na mmesimama imara kabisa. Na yale yote ambayo tuliona huko Malava, mimi nawauliza wenzangu, sometimes I prefer to be very, very specific and polite in dealing with these issues. Power comes and goes. Ask me, I was Minister for Interior one time, and I coordinated national government functions. I understand government. There's nothing I don't understand. The kind of things we are seeing here are going to destroy our country. Na niseme tu kweli hapa hadharani. I normally see people circulating my clips of things I said in 2022. I said tutakuwa na shida hii. Sasa wakati mambo imeingia, I see people circulating those clips. Don't circulate this one when we have gone in trouble, because I'm saying this openly today hapa kutoka mbele. Tukiendelea namna hii vile tunaendelea, we are headed the wrong direction na tutaharibu nchi yetu sisi wenyewe. Hii siasa hii ni siasa ya kubomoa nchi. Ni mambo ya kiburi, kubeba mali ya serikali, pesa ya umma, kujipiga kifua hapa kwa viongozi, kudharau maoni ya wananchi na kura za wananchi, ili sasa wewe uwe na nia yako and you have your way whatever it takes. Let me tell you, my brothers and sisters, especially those of you, my fellow citizens and my brothers and sisters in government. Those countries where you have seen wananchi wanaamuka asubuhi, wanaenda kwa manyumba ya mawaziri, wanachoma manyumba, wanachoma mafamilia, they start like this. Wanaanza namna hii. Hii shida mumeona kwa nchi jirani na huku namna hii. Inaanza namna hii. Unafikiri ni mchezo, unaanza namna hii. Because please take this seriously. There is a limit to which you can push people. Lazima there is a limit. All these are smart people here. They can tell you there's a limit. Unaweza kusukuma watu, usukume watu, usukume watu. Itafika mahali siku moja hata wewe mwenyewe utashangaa. Because you don't know how these people will respond to this constant harassment, constant intimidation, constant bravado, unprecedented abuse of power. It's as if this hubris that power does not end. So my second point again, which I took from your sermon, that you know nothing.